Joachim Hema. Kwa baadhi yao nafikiri baadhi wenu mnanifahamu na kuna wengine ambao hawanifahamu. Nimetoka Arusha, mimi ni mkazi wa Arusha. Nimetoka juzi usiku. Kwa hiyo nimeingia jana asubuhi saa 12. Ndio nikawa nimefika Ubungo, nilikuja na gari ya Kilimanjaro, na kutoka hapo nilifika saa 12 nikachukua bajaji kwa ajili ya kwenda Kisutu. Nimefika Kisutu ilikuwa ni saa 2 kasoro ndio nikawa nimefika hapo. Nilipofika hapo nikakuta askari wako wengi sana pale getini. Nikakaa kidogo, akaingia Ngoto, mwenyekiti wa kanda ya Serengeti nafikiri alikuwa na baada ya muda kidogo akaja Mwaipaya pamoja na Pambalu. Wakafika pale tukakuta geti limezuiliwa, hatuwezi kuingia. Tukasimama pale kidogo, tukasema sasa tutoke hapo. Kuna kona hapo kidogo, tukatembea kidogo kwenda mbele kidogo hapo, tukafika kwenye kona nyuma ya Kisutu. Pale tukawa tukasimama pale, tukajaribu kuongea na akaja nani huyu aliyekuwa mbunge wa jimbo la Malinyi. Tukawa tumeongea kidogo hapo dakika chache, tukasema sasa kwa kuwa wanazuia, hebu sisi tuende. Kulikuwa na watu kama 20, kama 20 hivi. Tukasema tuende, tukajaribu kuomba askari ili tuingie. Tukatoka pale tukawa tunaongozana, tukafika pale kwenye geti la kuingia hapo mahakama ya Kisutu. Kwa muda mfupi wakawa wamemkamata, wamemwambia Pambalu pamoja na Mwaipaya na Ngoto, ingieni kwenye gari. Mimi nikawa nimezunguka nyuma, nikakataa, tulikuwa wanne, nikakataa kuwa katika ile company, nikazunguka nyuma, wakaniacha, wakawapandisha hawa gari. Na mbele yetu kulikuwa na mwanamke mmoja ambaye alikuwa wanamtorment pale, kulikuwa kwenye maji na askari walikuwa zaidi ya 7 pale, walikuwa wanamsukuma, wanampiga, na t-shirt yake ya juu ilikuwa imeshatoka. Sasa nikaona ni mimi kwa kuwa sasa niko hapo niende pale ili nimsaidie yule dada. Nikasogea pale nikamwambia, kwa nini mnafanya hivi kwa huyu mwanamke? Msimfanye hivi. Sasa ile hali ndio ilikuwa tatizo lililonipata mimi. Baada ya kuambia hivyo, wakaniuliza wewe ni nani? Nikawaambia mimi ni mwanachama wa Chadema, nimekuja hapa kwa ajili ya kusikiliza kesi ya Mheshimiwa Lissu.
Sasa nikiwa pale wakanielekezea mbwa. Kulikuwa na maaskari wawili wenye mbwa. Nikageuka sasa kuondoka kwa sababu ya kuogopa wale mbwa, ili niende upande wa pili. Nikataka kuvuka ng'ambo ya barabara, wale mbwa wakawa wameni attack kwenye mguu wangu mmoja huu wa kushoto. Naweza mkaona kuna majeraha yako mbele hapa na nyuma. Mbwa akawa amenikamata. Sijafanikiwa kumsaidia yule dada, nilisikia anaitwa sijui ni Eliza, just a white girl. Mbwa akawa amenikamata pale. Trouser ambayo nilikuwa nimevaa ikawa imekatika, mbwa ananing'ata, nikawa nimeanguka chini. Kulikuwa na maji na kulikuwa na tofali pale. Sasa nikiwa pale chini mbwa ananishambulia, nimeanguka chini, nikawa pale nilipoanguka kulikuwa na paving, hizi tofali za paving. Nikawa nimeshika tofali kwa ajili ya kujiokoa ili nipige yule mbwa. Nikawa nimeshika ile tofali na mikono yangu miwili, nikawa nimenyanyua juu ili kutafuta gravity nzuri ili niweze kupiga yule mbwa. Hapo ndo nikasikia sauti za maaskari wakisema usipige yule mbwa. Wakati nimenyanyua mikono yangu juu ili kutafuta nafasi nzuri ya kupiga yule mbwa aliyoning'ata, ndo nikasikia vipigo kwenye kichwa changu, pigo vya ajabu sana. Na nikawa nimenyanyua mikono yangu juu, nikashindwa jinsi ya kupiga yule mbwa. Fimbo zikawa nyingi sana kwenye kichwa, kwenye mikono. Finally nikashindwa kushusha ile tofali, nikawa nimepigwa sana, nikadondoka pale. Damu zikawa zinavuja. Kitu nilichokiona kwenye mikono yangu ni damu zimejaa, nikawa nimekaa pale na mbwa wakawa wananing'ata kwenye miguu, na wakaleta mbwa mwingine kushughulika na mkono wangu, mguu wangu mwingine huu wa pili. Miguu ina majeraha, mnaweza mkaona tu mbele nyuma. Kitu kilichonishangaza sana ndugu zangu, wale askari walikuwa tayari kusaidia mbwa, lakini sio mimi. Walikuwa tayari kusaidia mbwa yule nisimpige, lakini mimi nipate majeraha. Kwa hiyo zile fimbo zilipotua kwenye kichwa, damu zikawa zinatoka sana pale. Nikawa nimeanguka pale, then nikatulia. Mbwa wanaendelea kung'ata miguu yangu. Baada ya muda kidogo, kuna afande mmoja ambayo siwezi kumkumbuka ni namna gani, akasema toeni hao mbwa. Wale mbwa wakawa wametolewa. Nikawa navuja damu kwenye miguu, kwenye mikono. Wale mbwa wakawa wamewatoa. Nikawa niko pale. Baada ya muda nikamsikia Pambalu alikuwa anapiga kelele sana. Sasa hiyo nilikuwa bado sijapoteza fahamu. Pambalu akawa na Mwaipaya wakawa wanasema wameua, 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 wameua. Damu zilikuwa zinavuja pale, na damu zilikuwa nyingi sana, na nikawa Niko pale nimetulia. Finally wakasema kwamba huyu mtu apelekwe hospitalini. Nikiwa pale chini, wakati wanapiga akina Pambalo wanapiga kelele, saa hiyo walikuwa wameshapandishwa kwenye gari. Nikawa askari wakaja pale wakataka kuninyanyua, waka hesitate, wakashindwa kidogo kwa muda ule. Saa hiyo nilikuwa bado niko conscious. Nikasikia sauti ya mtu mmoja aliyekuja ambao nahisi aidha anaweza kawa nilikuwa ni mwana mapinduzi au ni Askofu Mwamakula. Akawa anasema sasa mimi tumpandishe kwenye gari yangu. Saa hiyo wakati ana demand hivyo hawakuweza kunipandisha pale, wakakataa. Nikawa nimepandishwa kwenye gari ya wale askari. Kwenye ile gari ya askari wale ilikuwa nikatupiwa tu pale kama mzoga tu. It was very bad. Nikatupiwa pale. Baada ya hapo nikawa niko kumbukumbu zangu hazikuwa nzuri. Nafikiri baada ya hapo nikaenda kuzindukia kituo cha afya, sijui ni kituo cha afya au ni hospitali. Nikiwa nashonwa kichwa na wananishona kichwa, nikawa nimezinduka pale, nikauliza hapa niko wapi? Wakaniambia huko hospitali. Nilikuwa na mzee mmoja ambaye alikuja kujitambulisha kwangu, anaitwa Mzee Haule. Simfahamu, ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kumuona. Nafikiri ndio alikuwa na mimi mpaka pale nikashonwa. Niliposhonwa pale nikamwambia mzee yule, sasa tutoke hapa. Baada ya hapo ndo tukawa tumetoka hapo. Baadaye nikapelekwa Kairuki, nikaenda kuchomwa sindano za kichaa cha mbwa. Alafu nikawa nimeenda sehemu nyingine kupumzika. Asubuhi nilipotoka kumbe mguu wangu huu wa kushoto hapo chini, wakati napigwa zile fimbo, kumbe umepata crack. Ndo leo ndo akanipeleka kunifunga hii kitu. Yeah, that is all.
Naam, ndugu waandishi wa habari, ni naomba kabla hamjageuza kamera zenu.